Hey, habari, mambo vipi? Unajua kuna watu hawajui kumthamini mke. Hasa leo nataka nikwambie kitu kimoja, wewe mwanamume, wewe mwanamke, hasa kwa wanaume wenzangu nyinyi ambao mnanisikiliza. Kama wewe hujui kumthamini na kumnyenyekea mkeo, basi jua kuna watu wanatamani mkeo awape hata nafasi ya bahati mbaya tu wamuonyeshe dunia ya mapenzi ikoje. Acha kujifanya kauzu. Acha wewe kujifanya kwamba kauzu. Unajua maana ya kauzu? Yaani unajifanya wewe hujali, humsikilizi mkeo, hutengi muda kwa ajili ya mkeo wako. Hiyo sio tabia njema. Acha kujifanya kauzu. Kwamba hujui kubembeleza wewe. Ni kweli hujui kubembeleza? Siku akipata anayejua kumbembeleza au kumhendo, hata ampe mamilioni hatarudi. Yaani hata umpe mamilioni ya pesa hawezi kurudi. Kwa sababu tayari ameshapata mtu ambaye anaweza kumbembeleza, anaweza kumsikiliza, anayeweza kumnyenyekea. Na akirudi atarudi mwili tu, ila moyo utakuwa anaishi kwingine kabisa. Haya ni mambo ya mahusiano ya mapenzi. Jinsi gani wewe unatakiwa ufanye. Tenga muda wako kwa ajili ya mke wako. Tenga muda wako kwa ajili ya mpenzi wako. Tenga muda wako kwa ajili ya mchumba wako. Kwa nini mchumba wako akikwambia kitu upo busy? Kila wakati uko busy. Unarudi nyumbani umenuna. Ukifika nyumbani hutaki kuongea. Hivi unafikiri nini anachofikiria mwenzako? Sio wewe tu mwanaume, hata wewe mwanamke ninachokwambia. Mumeo amerudi kutoka kazini, wewe unafika nyumbani. Yaani unategemea kwamba sasa nafika nyumbani kupata faraja kutoka kwa mke wangu. Unafika nyumbani unakutana na mambo mengine tofauti. Unajifanya uko busy jikoni, uko busy na mashoga zako, upo busy na mambo mengine. Tenga muda kwa ajili ya mpenzi wako. Tenga muda kwa ajili ya mapenzi yenu. Tenga muda kwa ajili ya familia yenu. Tenga muda kwa ajili ya kumpenda mke wako. Nafikiri kwa hiyo kipande kifupi tu utakuwa umenielewa. Hebu jaribu kufikiria hapo. Tenga muda wako kwa ajili ya mpenzi wako. Asante sana, siku njema.